Kwa majina naitwa Mama Joana au Mama Debora. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni siku ambayo siwezi kuikumbuka tarehe yake kwa sababu nilikuwa na majonzi makubwa sana. Binti yangu alikuwa anaumwa, anaitwa Debora. Hakuna hospitali ambayo sijaenda, General nimeenda, kule Santi Jema kule nimeenda, hospitali za watu binafsi nimefika, lakini mtoto alikuwa na hali mbaya, anatapika, miguu anaishiwa nguvu, maji hakuna. Tunaenda hospitali General, tunarudi kama kawaida, hana maji, hana nguvu. Tumekaa kwa muda mrefu sana na hilo tatizo. Hakuna kulala usiku, mtoto umemsubiria hivi.
Ulikuwa hujui anaumwa kitu gani?
Najua na yani sijui anachoumwa, maana ni kumaliza maji na kuishiwa nguvu, miguu inamwaka moto. Na ukimshika hivi anasema mama, ukinishika hivi hata ukinigusa sikusikii, yani sijisikii kama unanigusa
Maana kuna sehemu alikuwa hana ile sense
kabisa. Debora, pale ulipo usimame, wapungie mkono, kwa sababu yeye amesema atakuja wakati.
Debora simama, ikiwezekana aje mbele kabisa. Huyo Debora anaye karibu hapa, usimame karibu na mama hapa.
Nimehangaika naye nikaenda kadha kwa kadha, nikaonyeshwa waombaji, watumishi wa Mungu, lakini tatizo lilikuwa tu ni endelevu. Siku moja sasa mwenzi wake, mme wake akaja, amezidiwa, amenyooka, nimebaki tu kumwekea kitambaa cha maji. Ameshanyoka, nikasema sasa hapa mtoto wangu anakata roho. Nikampigia simu mwenzi wake akaja na bajaji. Anambia mama, tumtoeni tumpeleke huku kwa mtumishi wa Mungu. Wapi? Twendeni tu. Tukaingia tukaenda. Tukaenda mpaka kwa mtumishi baba yetu hapa, tukafika pale, akatoka mtumishi. Basi pale alimuombea, akampa na maji, lakini akamuuliza Debora, unaamini kama utapona? Akamwambia ndio. Na mimi akaniuliza mama, una imani? Nikamwambia mimi nina imani ndio.
Amen.
Basi huyo atapona. Jumatano kuna ibada na Ijumaa pia, Jumapili msikose. Akasema asante mtumishi, tukarudi nyumbani.
Anaendeleaje sasa hivi Debora?
Anaendelea vizuri. Kuna kitu kilikuwa kinakuja hapa kinarudi huku kinamkaba, sasa hivi kimeachia.
Amen. Amen.
Ninamshukuru Mungu.
Amepona kabisa.
Baba, Mungu akupe miaka mingi na Mungu aendelee kukupa kipaji cha namna hii, uendelee kuokoa watu hapa.
Amen. Amen. Akaishi milele kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Ili tuzidi kula matunda ya wito Mungu aliyoweka ndani yake. Kwa hiyo Debora, sasa hivi unaendeleaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naendelea vizuri, Mungu anaendelea kunipigania.
Amen. Umepona kabisa.
Nimepona.
Makofi mengi sana kwa Yesu. Makofi zaidi, makofi zaidi. Mama, unaambia nini kanisa? Una ushauri gani kwa kanisa?
Imani inaokoa.
Imani inaokoa. Mungu akubariki sana, mnaweza kukaa. Makofi mengi sana kwa Yesu anayefanya mahali hapa. Nimesema makofi